Good morning everyone. Leo nimekuja na chapter ya kusema jamii na wajakazi. Vijakazi ni watu wazuri sana, ni watu wa maana sana, maana hao ndio wamebeba kazi zetu ambazo zimetushinda sisi. Utakuta maybe watu wanaenda kazini, wanaacha nyumbani bure, wanaacha watoto bure, wanaamua kuandika kijakazi ili kikuje kisaidie. Na hao watu ni wanadamu kama sisi, wanahitaji wakuwe na heshima zao. Hao watu inatakana waongeleshwe polepole, maana hao watu ndio wamebeba maisha ya familia, maisha ya papa, mama, watoto yako mikononi mwa huyu kijakazi. Kikikasirishwa kinaweza fanya mbaya, kwa sababu vyakula ni tunakula ni yeye ndiye anapika, vinywaji yeye ndiye analeta. Hatuwezi jua ameleta vyakula aina gani, vinywaji aina gani, ikiwa tutawakasirisha. Lakini tukikuwa marafiki ya hao watu, hao watu watafanya kazi vizuri sana. Hao watu watakuwa marafiki wetu na watatufanyia kazi vizuri, watalinda hata kama ni watoto watalinda vizuri pasipo kukasirishwa. Ukitaka kujua maid ni mtu wa maana, hebu mwambie aende akatembee nyumbani hata wiki moja tu, alafu wewe uchukue ushukani wa kuweza kufanya kazi za nyumbani. Hapo ndio utajua mkongo unafunjikaje. Kuna mtu mwingine anasema ati pesa zinafanya kazi. Pesa hazifanyi kazi, maana bila hawa wafanyakazi pesa zitakaa tu kwa mapenji na kazi zitasiti kukua tu kule nyumbani ambazo zimetushinda sisi. Kwa hivyo tusichukulie pesa kuwa ni pesa ni vitu vya maana kuliko hawa wajakazi. Inatakana tuwa balance, tuwatunze. Hata ikiwezekana ukileta zawadi ya watoto, tunaleta mpaka zawadi ya maid, ndiposa yeye aweze kujisikia, aweze kukua uhuru kwa moyo wake, aone tunawapenda. Lakini ikiwa tutawapakua, yaani hata chakula hatukuli nao, tunawaambia waende wakulie kwa jikoni, wasikuje kukula nasi. Anajihisi aje kwa moyo wake, anahisi ni kama hatumtaki. Lakini nitakana tumulete karibu, yani tumchukue ni kama ni mtu wa famili, yani jamii moja, maana anatusaidia, amejitwika majukumu. Na wamama wa boma inatakana kukuwa careful, maana kuna wamama wamechukua majukumu zote ambazo inatakana wafanye, wamesukumia wajakazi. Mjakazi ndiye anachemsha maji, anapeleka mpaka kwa bafu, anaambia mzee kuja uoge. Yeye ndio kupika, alete kwa meza mpaka apakulie mzee. Lakini nitakana kama we mama, akichemsha maji, chukua maji peleka kwa bafu, ambia mzee wako aende aoge. Akileta chakula kwa meza, kaa hapo kupakulia mzee wako chakula. Wacha maid kupakulia wazee chakula. Hiyo si mzuri na haileti. Maana huyu ni mzee wako, si mzee wa maid. Kuna watu wanachukua yani nyumba na mikono miwili wanapatia maid. Maana sasa mzee akiangalia maid ndiye anampakulia chakula. Mzee akiangalia maid ndiye anamuita kuja uoge. Sijui mzee akiangalia maid ndiye anapika pasi. Mama ajui hata nguo ya mzee inapikwa aje pasi. Mara nyingi maid anachoma nguo ya mzee. Sasa mzee ataulizaje maid? Ataanzaje kuuliza maid na wewe ndio bibi yake? Kwa hivyo sisi wamama tuangalie mahali pale. Kuna mama mwingine alikuwa hataki maid akuse nguo ya mzee wake. Nikadhani labda yeye anafanya maringo, lakini kumbe alikuwa anajua chenye anafanya. Kwa sababu nguo ikichomeka ni yeye ndiye ataulizwa. Alikuwa yeye mwenyewe anafua nguo ya mzee wake, yeye mwenyewe anapika pasi nguo ya mzee wake. Yaani yeye mwenyewe ndiye anapakulia mzee wake. Lakini kumbe alikuwa anafanya kitu cha maana sana. Alikuwa mwakili zaidi. Na hakuna siku kwa nyumba ilikuwa mkorokano, wao nguo imechomeka, wao sijui nini ikakuwa, hapana. Alafu mama mwenye boma inatakikana wakati maid yani imefika siku ya Jumamosi, chukua majukumu ya kwenda kupika chakula kwa jikoni, ama kama hata Jumapili, chukua nafasi upike chakula ulete kwa meza, alafu ujisikilize mahali umekaa, usikie mzee atasifu chakula ni kitamu. Maana mzee amesiti kusifu chakula cha maid. Oh, chakula ni kizuri. Oh, sijui chakula ni kitamu. Na tena unamsaidia kusema chakula ni kitamu na hujui kupika. Haujapika. Maybe maid akienda nyumbani hata hicho chakula hujui kupika. Kwa hivyo chukua jukumu. Ikifika Jumamosi ambia maid aenda anyoshe miguu, aenda katembee. Wewe pika, fanya kazi hata wewe. Ujifunze. Halafu ujisikilize kwa meza usikie mzee atasifu chakula ndio ujue unajua kupika.
Tusikae tu mikongo zimenyoroka tu hivyo, hatujui kuinama kupika tasta, hatujui hata wanafuaje, hatujui chakula kinapikwaje, lakini tunasifu chakula cha maid. Wageni wakikuja wanasifu chakula cha maid, yani maid ndiye anasifiwa tu, maana yeye ndiye anajua kila kitu. Hapana. Pia sisi nitakana tujifunze, tuiname hata kama ni Jumamosi, hata sisi tuiname tujue hiyo tasta inapikwaje, hizo nguo zinafuliwaje. Maid aenda astare, aenda atembee kwa masokoni huko aone inji vile inakaa. Sisi tufanyeko hizo kazi. Tusije tukakombanisha tu mamaid, oh sijui nini na nini, na ili hali sisi wenyewe hatuwezi. Kwa hivyo hawa wamaid inatakana tuwaheshimu, na sisi wamama inatakana tukae chemba, maana poma ni letu, mzee ni wetu, familia ni yetu. Tusichukue tu kila majukumu yote mpaka nyumba mzima tunatwika tu mfanyakazi. Mfanyakazi ndiye amebeba, yeye ndiye anakaa sasa hiyo poma ni yake. Hapana, tukue na akili kwa kichwa, tujue cha kufanya. Kuna mahali tunaweza tukasaidia, kuna mahali penye yeye anaweza fanya kama sisi hakuna, lakini wakati sisi tuko, kuna mahali penye inatakana hata sisi tusaidie, yani tusoeshe hizi mili zetu sikue active, tujue hizi kazi zenye huyu maid anafanya zinafanywa aje, tujue uzito wake, maana hizi kazi siko na uzito. Mtu mwenye ajui kazi za nyumba siko na uzito mno. Hata mimi mwenye ninaongea hivi, yani kazi za nyumba zina uzito. Yani ukifanya kitambo malize umeona uzito wake. Kwa hivyo tusichukulie hivi hivi tu tukaona hawa watu wanafanya mchezo mchezo. Hapana, tuwape heshima zao, maana hawa ni wanadamu kama sisi. Tusiwakasirishe, tusiwaharakishe, tusiwapeleke mbio mbio, na watatufanyia kazi vizuri sana. Nafikiri mmenisikia mahali penye mnanisikiliza. Kila mtu amenisikia.